Odinga alipeleka hii kesi na ndio sasa tunaendelea kuifuatilia kiundani zaidi. Hatuingii sana ili kutaka kutoa ama kutoa yale matamu ambayo tunayotarajiwa, bali tunayangazia nje nje tu na dalili zilizopo kuhusiana na kesi hii. Kumbuka hii ni mara ya pili katika taifa la Kenya kufanya kesi kama hii. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2013. Karibu sana Mark Bichachi katika studio zetu jioni ya leo.
Nimeshukuru Ali.
Moja kwa moja tuzungumzie pale ambapo tuliacha jana, na kwa sababu kuna uamuzi unaotarajiwa kutolewa jioni ya leo kuhusiana na masuala ambayo yaliibuka hapo jana kuhusiana na baadhi ya watu kuhusishwa kwenye kesi hii. Kuna hawa marafiki wa mahakama na mambo kama haya.
Ndio.
Kuna wale ambao washikadau katika sekta ya mawasiliano ya kisasa pia nao wameomba kuhusishwa katika kesi kama hii. Kwanza tuanze na umuhimu wa hawa marafiki wa mahakama.
Umuhimu wa marafiki wa mahakama ni kuhakikisha kwamba mahakama inapewa mawazo ya kisheria na wale marafiki wa mahakama na kuwapa mawaidha ili kuhakikisha kwamba kesi hii imeenda kwa mkondo ambao unafaa. Na ni muhimu sana kwa sababu kesi kama hii inahusisha sekta zote za Wakenya. Mawakili, Law Society of Kenya wameenda pale, Profesa Githu Muigai pia amepeleka ombi lake kuwekwa kama amicus curiae wa korti.
Ndio. Ndio.
Na hiyo ni kwa sababu wanataka kupea mawaidha ili kuweza kuimarisha sheria na kuhakikisha kwamba justice imetendeka katika kesi hii.
Ndio. Aha.